Mimi nawaomba viongozi wa Yanga, mimi kama mimi nawaomba ipigwe, kwa sababu mimi nawatamani.
Kipigwe. Unatamani sana.
Mimi nawatamani mno.
Haya maneno yanakukera Nasoro.
Yaani mimi nawatamani mno. Alafu pili ni kwamba kitu mumeongelea goli 6 za jana. Jana wameshinda goli 6, umesikia GSM?
Hatujasikia. Wanasema uwezo.
Umemsikia Mavunde?
Wanasema uwezo na wameendelea kutamba. Kibu Dennis kapiga, alafu Jean Charles Ahoua yuko top scorer.
Na kuuliza swali, umemsikia Mavunde anazungumziwa?
Hajazungumziwa.
Mechi aloshinda Yanga Dodoma walikuambia Mavunde ndio kaiachia Yanga. Kwa hiyo jana nao wameachiwa. Kwa hiyo Simba wana asili kama ya kinyonga.
Wanabadilika badilika.
Mashabiki wa Simba wana asili kama ya kinyonga. Maanake wao kila muda wanabadilika, hawajulikani wapo wapi na hawajulikani wanataka nini. Kwa sababu wakishinda Yanga goli nyingi utasikia lile tawi la Yanga GSM kaweka hela. Wakishinda wao wanajua
Lakini kwa kiwango kile cha jana unakionaje?
kile kiwango cha jana. Hata kama leo wachezaji wa Yanga warudishwe kambini wacheze na Simba anachukua 5.
Kibu Dennis kaweka jana.
Kibu Dennis sawa sawa na embe. Sawa sawa na embe, maana tunda la msimu. Wewe unakuja kuniambia Kibu Dennis jana kaweka. Kaka muda gani hajafunga? Mwaka mmoja miezi 6.
Kwani kama embe hivi.
Kibu Dennis kama embe, tunda la msimu. Si ushaelewa?
Unalipa miezi kadhaa hivi ndio linakuja.
Usio miezi, miaka, hadi mwaka hadi mwaka.
Sasa embe si miezi.
Mwaka embe mwezi wa 12 mpaka 12.
Kumbe
Ndio sasa na Kibu Dennis ndani ya Simba. Yaani kafunga jana ligi, hafungi tena mpaka mwakani mwezi kama huu. Hilo tunda la msimu.
Jean Charles wa top scorer goli 12.
Goli 12, goli 8 weka za penalti. Sawa, atakuwa mfungaji bora. Si ushaelewa?
Atakuwa mfungaji bora.
Kwa sababu zinambeba penalti. Ukizungumza striker wa Yanga wanaongoza magoli, hakuna mtu unaenda kumkuta akafunga goli la penalti. Hii ni quality ya wachezaji.
Okay.
Quality ya wachezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo ndio maana hata wao wenyewe wanajua, ndio maana hawakuingiza timu.
Watu wameanza kumfananisha Elie Mpanzu na Pacome Zouzoua.
Elie Mpanzu unaenda kumsifia kwenye mechi kama zile. Unakuta watu hapo Zofari wanataka kushuka daraja. Elie Mpanzu huwezi kwenda kumkuta timu ishaamua kwenda kubishana na Simba ukamuona. Mechi ngapi hapa hatujamuona? Ndio maana nakwambia kuna wachezaji wao homa za vipindi. Elie Mpanzu anakimbia kama anakimbiza kama ipo Kongo anakimbia mabomu.
Acha bana.
Hauoni?
Naona anakimbia na
Kukimbia vile kazoea Kongo kukimbia mabomu. Yanga Afrika gusa achia twende kwao. Quality ya wachezaji inaongea.
bana, mpaka leo hatujamuona Pimpin Kamara pamoja na Che Malone Fondoh.
Umri
Huenda ni sababu ya mpaka leo tujamuona, kwa sababu huenda ni miongoni mwa sababu ambazo ziliwafanya wasilete timu nini.
ujue Mwenyezi Mungu ana kitu kimoja, amfichi mnafiki. Siku zote ukiwa mnafiki Mwenyezi Mungu atakutoa unafiki. Kwenye usajili Simba walileta unafiki.
Okay.
Unafiki wao waliouleta kwa wao wanaenda kusajili vijana. Sawa, umri mdogo. Yanga wanasajili wazee. Leo POP wanavaa vijana au wanavaa wazee? Mapiopio leo kwenye vijana ndio wanavaa mapiopio. Wazee hawavai mapiopio. Ndio utakuja kuona rika ndogo iko wapi. Alisajiliwa hapa Shamalo, tuliambiwa kijana mdogo. Wewe kijana mdogo anaenda kuvaa piopio kuanguka mwenyewe.
Kaunga mwenyewe.
Hajagongwa hata anaanguka mwenyewe anaenda kuvaa piopio. Tunaambiwa tena, nakwambia ndani, yule hautomuona msimu mzima, wanashindwa kuongea.
Che Malone.
Hautomuona msimu mzima, wanashindwa kuongea. Hii kanayo utakuja kuniambia. Bahati mzuri majuzi nilikutana naye Mikocheni.
Che Malone Fondoh.
Hospitali ya Mikocheni ana piopio. Sasa mpaka ufungue piopio miezi mingapi?
Kwa maana miezi 6 hiyo.
Miezi 6. Kuanza mazoezi.
Miezi 3.
Msimu bado unakusubiri. Na ndio maana wameona Kapombe majeruhi.
Lakini sasa
Sawa, ndio maana umuoni. Kamara majeruhi, umuoni. Shamalo majeruhi, umuoni.
swana watu lakini
Watu sasa watu wakaangalia hawa watatu majeruhi. Yanga winga ina Mzize, winga ina Pacome Zouzoua. Katikati kuna Shemeji, hapa kuna Mpome la Dube mtoto wa mfalme.
benchi
Sawa. Pale ukikaa kwenye mbao ya benchi, Sawa, unamuona Max Mzinge, pia Mzingeli kakaa, unamkuta Clatous Chama kakaa, Duke Abuya kakaa, utaleta timu?
Noma.
Unaweza ukaleta timu, hata wewe unaweza ukaleta timu.
Bado mchezaji mpya hujamtaja.
Sio mchezaji mpya, si hatumpi nafasi kipindi hichi. Tunampa dakika chache chache.
Naendelee kurecover.
Alikave kwa sababu kaja hana fitness. Ila anavyocheza watu wanaanza kumuelewa.
Wanaanza kumuelewa kidogo.
Na atakuja kupima umri. Kwa sababu kuna watu wamesajiliwa wasema watoto wadogo kumbe watu wazima. Kwa age zimeenda. Tumemleta Mkangalombo aje kupima umri. Na umri utapimwa.
Mkangalombo ile acrobatic iliyotisha kidogo.
Ile acrobatic ile imespire.
Ime expire ile.
Siku ile ile imespire. Ile ilikuwa inaenda kupigwa siku ya tarehe 8. Alafu inaenda kuwakamba.
Bwana.
Yaani walishaingia kwenye mfumo.
Maana yake ile imeongezwa siku ya matumizi ile.
Matumizi yamezidi. Ndio maana unaona siku ile imespire imeenda kugonga nguzo.
Eh bwana.
Kwa sababu sisi watu wa Yanga Afrika au timu ya Yanga Afrika tupo tayari sisi tufungwe na madereva bodaboda, sio Simba.
Eh bwana.
Hii nakwambia nakaa nayo. Na ukitaka kuona na kama kuna mtu wa Simba anabisha aje, kwa sababu nitamwambia Simba ipo kwenye ubora. Inachukua ubingwa hapa mara 4 mfululizo. Yanga bado anamwadhibu Simba.
Okay. Kwa ni fact kubwa.
Si ushaelewa? Yanga bado anamwadhibu Simba. Sasa hivi Yanga ipo kwenye ubora, bado Yanga anamwadhibu Simba. Sisi Simba kama mwembe wa shule. Unaujua mwembe wa shule? Mwembe wa shule ukiwa na embe unapopolewa, ukiwa na majani unapopolewa. Ndio sawa na Simba na Yanga.
Okay.
Sisi Simba ni akademi yetu. Kwa mfano ukienda pale Barcelona wana akademi yao inaitwa, unajua akademi yao inaitwaje? La Masia. Yaani mchezaji akikua anapanda timu kubwa. Ndio kama Simba sisi tunaangalia nani sasa hivi anafaa kuja kucheza timu kubwa.
Nani ukadevelop?
Si ushaelewa? Nani anafaa aje kucheza timu kubwa? Tunachukua, hakuna mtu yote kupinga.
Ah?
Sisi sasa hivi tunataka alama 3 za ubingwa.
Kwa sasa hivi pengine sasa hivi mnamuona nani?
Mbele yupo Simba. Sawa. Tunaenda kuchukua. Simba yupo mchezaji wetu sisi, dirisha kubwa utakuja kuona anakuja kucheza Yanga Afrika.
Nani wewe Nasoro?
Ana gari yetu na ana mkataba wetu anatembea nao kama kifo na binadamu.
Nani wewe alojifunga juzi au?
Wewe utakuja kuona, sio aliojifunga juzi. Sisi Simba ni academy, tunaangalia muda gani tuchukue.
Okay.
Na watu wanazungumza sijui Singida tawi letu, si tawi letu kubwa ni Simba. Hili ni tawi kubwa.
Ndio ile kubwa.
Kwa sababu
Lilikataa udhamini wenu lakini.
uwezo kukataa udhamini wa Yanga Afrika. Simba hajawahi kudhaminiwa na SportPesa.
Tayari.
Eh?
GSM mnasema GSM.
Subiri kwanza nakuja hapo hapo. Umesema mmekataa kudhaminiwa na Yanga. Simba hajawahi kudhaminiwa na SportPesa.
Tayari SportPesa.
Mkurugenzi wa SportPesa Afrika mzima nani?
Tupe faida.
Sio Tarimba.
Karimu.
Tarimba ndani ya Yanga nani? Tarimba ndani ya Yanga nani? Katika bodi ya wadhamini Tarimba yupo. Maana yake ndo mwenye timu yake. Kwa sababu kusema bodi ya wadhamini ndo mwenye timu yake. Sawa. Kwa hiyo Simba nao walikuwa wanatuachia. Kwa sababu bosi wao alikuwa Tarimba na mpaka gari yao ilipigwa chata SportPesa.
Tawi lenu ile.
Na ndio maana nikakwambia sisi tawi letu kubwa Simba Sports Club kuliko timu nyingine yoyote.
Nasoro, baada ya mchezo huu unakuwa ni mchezo wa mwisho kuelekea kwenye mchezo ya shirikisho, kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba tena kukutana na dhidi ya Al Masry. Baadhi ya wachambuzi walikuwa wakizungumza kwamba pengine Simba angepata mchezo mzuri wa kujipima kuelekea kwenye mchuano huo kama angecheza mchezo wa dabi ya Kariakoo. Kwa namna moja ama nyingine kuna namna ambavyo imewaponza na huenda itawaathiri kuelekea kwenye mchezo wao.
Mimi nimewapa pongezi Simba kukimbia.
Okay.
Sio angeenda kupata mazoezi. Sisi tulikuwa tunaenda kuvunja timu ya Simba.
Wamekuwa na jicho.
Walikuwa na jicho, na ndio maana kama uliona mimi nilimuomba kamanda mkuu wa kanda maalum ya Dar es Salaam kabla ya mechi bado siku 4 au siku 5, kakaangu mjomba wangu Mlilo alete ulinzi wa kutosha, kwa sababu nilijua tunaenda kufanya gharika. Lile gharika tulikuwa tunaenda kulifanya, kulikuwa na mambo mawili yanatokea. Kwanza, cha kwanza, wana Simba wasingetoka uwanjani bila kuvamia uongozi wao, kwa sababu chini ya Mohamed Dewji, Simba chini ya Mohamed Dewji wenyewe wanamuita tajiri namba 1 Tanzania. Tungeenda kumfunga mara 5. Wanamuita tajiri namba 1 Tanzania yumo.
Tungeenda kumfunga mara ngapi? Mara 5. Tungeenda kumfunga na Mangungu mara 5.
Alafu kuna kombe la CRDB Federation.
Si ushanielewa? Kwa hiyo hii sisi tungeenda kuvunja timu. Nadhani hata mechi inayofuata wasingecheza. Hilo wameangalia na wakaona hii tunaenda kuvunja timu. Na bodi ya ligi wakajua kabisa hapa timu inaenda kuvurugika, ndio maana wakavunja mechi.
Kwa ni sahihi kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Al Masry kuto kucheza na nyie.
Usahihi walichokifanya, maana sisi tungeenda kuvunja timu. Baba, quality ya Yanga Afrika kwa mchezaji mmoja mmoja uweze kusababisha Simba. Simba inafananisha na quality ya Yanga wanaokaa mbao, sio wanaoanza. Wale wanaokaa mbao, angalia Max pia Nzengeli anakaa mbao ndani ya Yanga Afrika. Unaenda kumfananisha na mchezaji gani Simba? Clatous Chota Chama ndani ya Simba ndio walikuwa na nabii wao. Kocha yoyote akija ndani ya Simba anaambiwa afuate mfumo wa nani wa Chama. Yanga Afrika anakaa mbao. Ndio kutaka kuona quality. Waache uuni uuni, wasajili wachezaji. Maanake wangesajili vizuri wasingeikimbia Yanga Afrika. Mpira pesa itumike, sio maneno.
Wakati wanafika robo fainali mara 4 na nyie ndo mnaanza kujikongoja wakati huu kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, walizungumza kwamba Yanga wajifunze kwa Simba vile ambavyo wanafanya kwenye michuano ya klabu bingwa. Na nyie kwenye michuano ya shirikisho mmeenda mpaka fainali. Pengine tunaweza kusema kauli moja ama nyingine, nao wajifunze kwa namna ambavyo Yanga alifanya kuelekea kwenye mashindano ambao wenyewe bado wanashiriki ya shirikisho.
Kwanza hili swala la robo finali nataka nikuelimishe kidogo. Na hii Watanzania wengi akili yetu ndo ilipoganda hapa. Ubongo yani hapa ndo umeganda na barafu. Si ushanielewa? Hakuna duniani kuna historia ya kufika robo finali. Duniani hakuna. Labda nikutajie nani kacheza robo finali nyingi kombe la dunia? Ipo historia hiyo? Ipo? Nani? Nani? Nani?
Sasa ni lazima mseme.
Uholanzi kacheza finali nyingi, sio robo finali. Si ushanielewa? Huu ndio ubongo umetinduka. Ukitaja Brazil ndio umechukua kombe mara nyingi. Hakuna mtu anakuambia historia ya kufika robo finali. Tanzania peke yake akili mgando. Hakuna, mimi nitakugea simu, hakuna rekodi ya robo finali, hamna. Hii Tanzania ubongo umeganda. Yule pale ukimwona yule ubongo umeganda, hayupo vizuri. Si ushaelewa? Hakuna rekodi ya robo finali duniani, hakuna. Ukiwataja Waholanzi ndio waliocheza finali nyingi. Ndio rekodi hiyo duniani. Waholanzi ndio waliocheza finali nyingi. Labda aende akajifunze tena. Si ushaelewa? Akajifunze tena hapo aje kubisha. Waholanzi ndio waliocheza finali nyingi. Ukiwataja Brazil ndio waliochukua kombe mara nyingi. Sio robo finali, hakuna historia ya robo finali. Huwezi ukaingia kwenye Google ukaandika nani kacheza robo finali nyingi, huwezi kupata. Na hakuna duniani mtu anajisifia mafanikio ya robo finali dhidi ya Tanzania peke yake. Kwa hiyo sisi Yanga hatuwezi kwenda kumsikiliza mtu au kutizama mafanikio yote ya robo finali. Si ushaelewa? Yanga imeenda kucheza finali. Historia ya Yanga kaenda kucheza finali. Si ushaelewa? Na hizi kelele unazosikia kelele usikusumbue, wewe endelea kunihoji mimi. Ukiona mtu anapiga kelele, ujue sindano imemkaa. Na sindano ikikaa badilisha kalio. Yaani sindano kama inauma, badilisha kalio uchomwe upande wa pili.
Wanaumiza nafsi sana.
Sio kuumiza nafsi, ndio kitu kilivyo. Sisi wa Tanzania, hani akili zetu zimeganda, na ndio maana utasikia wanaleta historia robo finali. Hii duniani hamna, sisi tunaonekana washamba. Yaani ukikaa kwa watu wengine unaongea watu wanakuona wewe mshamba.
Kwa cha kufanya wajikongoje tu wafike finali.
Finali wapi?
Si kombe la shirikisho.
Njoo nitakugea 50,000.
Wakifika
Njoo nitakugea 50,000. Wewe finali ya shirikisho unafikiri masiala?
nusu
Hii yenyewe hii.
na Al Masry.
Hii Al Masry. Sababu uwanja wa Benjamin Mkapa nkaa ile mipango yetu haifanyiki. Si ushaelewa?
Sambia mambo tayari yashakaa sawa, mashine zimekuja tumeziona na nini.
Wapi? Kafu walivyo.
Mbona unataka kuwavunja moyo sana Nassoro?
Kafu walivyo, wakikagua warudi siku hiyo hiyo. Kafu ashakagua uwanja ushafungwa. Kafu ashakagua uwanja ushafungwa. Kilichobaki sisi tunajiliwaza.
Si ushaelewa?
Tunajiliwaza.
Kilichobaki sisi tunajiliwaza. Hii watu wa Simba kuongopewa wamezoea.
Okay.
Na viongozi wa Simba, sababu viongozi wa Simba wengi matapeli.
Basi hiyo kauli imetoka kwa serikali.
Matapeli nakwambia kwa sababu nikukumbushe ule mchango ulikuwa unachangishwa. Sawa? Wakalipe deni la kafu mpaka leo wametimiza bei gani? Umekwisha upo?
Hatujapewa taarifa.
Muulize mtu wa Simba kama anajua. Umekwisha upo? Hawa ndio watoto wa mjini.
Ah.
Hao ndio watoto wa mjini. Mchango mpaka leo julikani umefungwa au unaendelea. Ingekuwa Yanga unaweza kuwapeleka hivyo? Upo madarakani.
Siku nyingi tumeanza kuwaona mashabiki wao wanaanza kumsifia Engineer Hersi.
Mashabiki wao sio kumsifia Engineer Hersi. Mimi nimefurahi Yanga kufutulisha kwa sababu inaonekana kabisa mashabiki wa Simba wana njaa. Baada ya kufuturu watu wamebeba chakula kwenye mifuko.
Na taarifa zao nazo.
Nazo na tumeona sisi tulikuwepo. Hii ni njaa. Kwa sababu vitu vile kubeba kwenye mifuko upande wao havijawahi kutokea, ni vitu vya ajabu. Si ushaelewa? Watu wamebeba kwenye mifuko, watu wameenda kufuturu TBC siku hiyo hiyo, siku hiyo wamekuja kufuturu Yanga. Na tumbo gani huyo mtu?
Lazima abebe tu.
Lazima abebe kwenye mfuko, anaenda kuongea nyumbani. Umeona hii? Nimepata futuru Yanga. Si unaona wanajisifia kwenye mitandao? Wewe umemwona mtu wa Yanga akasimama anakuambia leo sisi tumefuturu. Yanga swala la kawaida. Wao kwao kitu cha ajabu. Kama unamuona kuna mtu mwingine kaenda kulopoka, hajawahi kukutana hata na viongozi wao. Viongozi wao wanajificha ndani, ila anashukuru kwenda kuonana na kiongozi wa Yanga Afrika.
Hajawahi.
Yule kiongozi wa mpira, yule kiongozi wa wananchi, lazima atoke aende kukutana na wananchi. Sasa viongozi wengine wanaongoza wakimbizi wanaenda kuonana nao vipi? Mabomu yakianza mnaweza kuonana? Ndio kuna tofauti kati ya Yanga na Simba. Nimekuambia tofauti ya Yanga na Simba ipo kubwa, kuanzia uongozi, wanachama, mashabiki, tofauti. Tofauti yake hapa ilivyo hapa. Mimi natoa ofa. Kama kuna mwanachama yote wa Simba mwenye miaka 18 au 20 ana kadi, nampa 50,000.
Mwenye? Emrudia.
Mwanachama yoyote wa Simba hapa, sio tumejaa hapa. Mwanachama yote wa Simba kuanzia miaka 20 mpaka 18 kama ana kadi ya Simba nampa 50,000.
Wayanga hapo.
Yanga chungu mzima kadi zipo. Yanga inaenda kisasa. Kila mtu, maana kila mwaka unavyokwenda watu wanakuwa inabidi wawe nini? Wawe wanachama. Ndio maana unaenda mpaka leo ndani ya Simba ukikuta mkutano wa Simba wanaenda kina mzee Mtitu wanasinzia. Kwa hiyo kila kitu akikurupuka kusinzia anaitikia ndio, kumbe anaiharibu timu. Hiyo ndio kuna utofauti. Tofauti. Yanga hapo wengi. Wengi mno. Yanga kadi mpaka leo wanatoa. Hebu wewe nikuulize swali dogo. Nikugea homework kidogo tu. Nikugea homework kidogo tu. Twende CRDB hapo kama utasikia kuna kadi ya Simba inatoka. Nenda kaulize CRDB kadi ya Yanga inatoka itoki. Nenda NBC kadi ya Yanga inatoka itoki. Ulizia kadi za Simba zinatoka.
Wanasema vitambulisho.
Simba mpaka sasa hivi. Umeona? Umeona kadi? Mwambie atoe.
Watu wanatembea nazo.
Mwambie haya sasa. Uwe tia mfukoni. Mwambie wa Simba atoe.
Mzee Matiti.
Mwambie Simba atoe. Mwambie atoe.
Vumbi itaruka.
Vumbi itaruka. Yule anaongea, yule anapiga kelele, mkutano wa Simba anakaa nje.
Acha bana. Mkutano?
Wa Simba anakaa nje, yule si shabiki. Shabiki unaingia. Hii kafanya research na kukwambia mimi. Mashabiki wanachama wa Simba wazee. Wanachama wa Yanga vijana. Ndio utakuja kuona tofauti.
Nasoro, tumalizie kwenye mwenendo sasa wa ligi kuu ambao utaendelea baada ya mwezi wa 4 huko. Pengine mtaenda kukutana na Azam FC kabla labda tarehe kupangwa dhidi ya Simba, kwa maana mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao pengine watu wamekuwa na jicho la kusema kwamba utakuwa ni mchezo ambao utaenda kuamua ubingwa huu. Kuna namna moja ama nyingine kwa timu ambazo zimebaki zinakuumiza kichwa sana.
Labda nikuambie kitu kimoja rafiki yangu. Ukizungumzia Yanga kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, ina quality kuliko timu yoyote.
Si ushaelewa? Kabla mechi na Azam umeenda mbali.
Na namba zinaongea.
Sawa, kabla mechi na Azam unaenda mbali. Yanga inacheza tarehe 1
Ndio, dhidi ya Tabora.
Giz na Tabora. Tena tunaenda kwao.
Tabora uwanja umefungiwa, Mwanza alichukua umefungiwa, lakini bado hajataja.
Hii nakwambia unaenda kucheza kwao kwa sababu mpaka sasa hivi unafanywa ukarabati wa hali ya juu na haraka haraka. Mpaka itapofikia tarehe 1 uwanja tunaenda kucheza Tabora. Hii nakwambia na utakuja kuona mechi ya Yanga na Tabora inachezwa uwanja wa Tabora Ali Hassan Mwinyi.
Umeenda kulipa kisasi.
Sisi hatuendi kulipa kisasi. Sisi tunaenda kushinda kila mechi, tunaenda kuchukua ubingwa wetu. Huu ubingwa hauna mpinzani kwa sababu NBC tokea waanze kudhamini ligi kuu hakuna mtu yoyote aliyochukua ubingwa zaidi ya Yanga Afrika peke yake.
Kwanzia?
Tokea NBC wadhamini ligi kuu hakuna mtu yoyote alienda kuchukua ubingwa zaidi ya Yanga peke yake.
Maanake ile kombe jipya nyie ndio mmelikamata muda wote.
Hili tumelikamata, tushachukua mara tatu mfululizo, lipo kabatini halitoki. Tunaenda kuchukua lingine jipya. Hakuna mtu anaenda kuzuia. Hakuna mechi tena mbele Yanga anaenda kupoteza. Hii kaa nayo. Hakuna. Tunaenda kufanya gharika mechi zinazofuata.
Watani wanaambulia nini sasa hivi?
Watani wanachoambulia wao kuongea GSM kazamini timu nyingi.
Ndio atakachoambulia.
Ndio kitu wanachoambulia wao na ndio kitu wanachojiliwaza. Kuna wakati ukifika kwenye msiba wa Kiislamu, wanaume wanapita mbele wanashona sanda, wanaume wanapita nyuma kuchambua maharage. Wanawake wanapita nyuma kuchambua maharage. Ukisikia mwanamke ndio anapiga kelele, mwanamume apigagi kelele. Mwanamume yeye anapiga kimya kimya.
Kimya kimya. Machungu ndani ndani.
Yeye anapiga kimya, utasikia nje.
Inaitika.
Na ukisikia kelele ujue imefika.
Okay.
Ukisikia kelele ujue imefika. Sasa wewe unavyosikia kelele ujue imefika. Kipindi Simba anaongoza ligi hii, hujawahi kusikia GSM anadhamini timu nyingi. Si ushaelewa? Wamekaa keleleni, hakuna GSM anadhamini timu nyingi. Mwanamume sasa kaamua anaanza shughuli. Kakaa juu, unasikia upande wa kikeni. Upande wa kikeni wafanyaje? Wanalia. Na ukitaka kujua mkeo anakupenda muache. Mume gani? Hafai, watoto sio wako, zile hasira. Zile hasira. Kwa hiyo mama ana hasira, ila baba anaendelea na kazi. Wewe hasira tutamalizana baadaye.
Bwana tuishie hapo.
Asante.